AyoTV imefika shirika la viwango nchini TBS. Kubwa lililotuleta hapa ni kufahamu uwezo wa viwango vinavyotolewa na shirika hili ambalo limepewa dhamana ya kuthibitisha bidhaa zinazotumika maeneo mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania.
Mimi naitwa David Ndibalema, ni mkurugenzi wa uandaji viwango. Kurugenzi ya uandaji viwango ni moja kati ya kurugenzi nne za Shirika la Viwango Tanzania. Majukumu yake makubwa ni kuandaa na kutangaza viwango vya kitaifa katika nyanja zote za kiuchumi, na pia kurekebisha na kurejea viwango ambavyo tayari vimeshaandaliwa, kuangalia kuona kama bado vinafaa kwa matumizi. Jukumu lingine la kurugenzi ya uandaji viwango ni kutoa mafunzo kwa wenye viwanda na wafanyabiashara kuhusu uzalishaji bora na utoaji huduma bora kwa kuzingatia viwango. Kurugenzi hii inahusika pia na masuala ya kukusanya na kuhifadhi taarifa za viwango mbalimbali, viwango vya ndani lakini pia na viwango vya nje. Kwa hiyo kuna wale wanaohitaji viwango labda vya kimataifa wanaweza kavipata hapa Shirika la Viwango kupitia maktaba yetu iliyopo hapa makao makuu. Pia tuna kurugenzi hii pia inashughulika na utafiti ambao unasaidia kupata taarifa za kuandaa viwango. Kwa hiyo ndio majukumu makubwa manne. Kwenye nikianza na hilo jukumu la kwanza la uandaji viwango vya kitaifa. Kwanza labda kiwango ni chapisho la kitaalamu linaloelezea matakwa ya msingi ya bidhaa na huduma au mifumo yanayolenga kuhakikisha ubora, usalama, ufanisi katika tasnia mbalimbali. Na kwa kawaida kiwango huwa kinaandaliwa kwa kupitia kamati za kitaalam zinaitwa technical committees. Na hizo kamati za kitaalam huwa zinahusisha wataalam kutoka vyuo vikuu, kutoka taasisi mbalimbali za serikalini, wizarani, lakini pia na kutoka kwa wazalishaji wenyewe kwa maana ya viwanda na vyama vya kwa mfano shirikisho la viwanda na kadhalika. Kwa hiyo kutokana na uchumi wetu kuna maeneo yamepewa kipaumbele. Kwa hiyo hizo sekta, hizo kamati za kitaalamu ambazo ziko kama 109 zimegawanya katika sekta ambazo tunaona ni za muhimu kiuchumi, I mean, za kipaumbele, ambazo hizo sekta 9 ni chakula na kilimo, ambapo hao wanaandaa viwango vya bidhaa ya chakula na kwenye nyanja ya kilimo. Alafu kuna ngozi, sekta ya ngozi na nguo. Alafu kuna sekta ya mazingira. Alafu kuna sekta ya Madini na teknolojia ya uzalishaji na teknolojia ya uchimbaji madini. Pia kuna sekta ya kemikali na bidhaa zake, hiyo ya nne. Alafu kwenye upande wa masuala ya kiufundi kuna sekta ya ujenzi, kuna sekta ya uhandisi umeme, sekta ya uhandisi mitambo, kuna sekta ya General Technics. Hizo ni ziko sekta 9 hapo. Yes. Kwa hiyo kila sekta inaandaa viwango kwenye hizo sekta zake. Mpaka sasa tumefanikiwa kuandaa viwango takriban 3,334 mpaka mwaka fedha ulioisha 2020. Na tunaendelea na kwenye uandaaji viwango, licha ya kuandaa viwango vya kitaifa ambavyo ni national, lakini pia tunashiriki katika uandaaji wa viwango vya kikanda na kimataifa. Kwa hiyo kwenye upande wa kikanda sisi ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia ni wanachama wa Shirika la Viwango Afrika kwa maana ya ARSO, African Regional Standardization Organization. Lakini pia tunashiriki SADC. Huko kote tunashiriki katika lengo ni kuwianisha viwango. Tunapowianisha viwango ina maana kwamba viwango vinakuwa yani tunatumia kiwango kile kile. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kufanya biashara kwamba bidhaa unayozalisha hapa Tanzania kama imekidhi matakwa ya kiwango ambacho kimewianishwa kikanda, inakuwa ni rahisi kufanya biashara na kushindana kwenye soko la kikanda. Lakini pia kupitia kurugenzi hii shirika la viwango ni mwanachama wa shirika la viwango duniani kwa maana ya International Organization for Standardization. Na lengo hapa ni lile lile kwamba kuwe na viwango. Kwa hiyo kwa sababu kwenye hiyo ISO, International Standardization Organization, inashirikisha nchi wanachama kutoka duniani kote. Na sisi tumekuwa tunashiriki kwa karibu kwenye kamati za kitaalamu katika uandaji wa viwango kwenye ngazi hiyo ya kimataifa. Na kutokana na wanachama wetu na ushiriki wetu, tuna fursa ya kutumia hivyo viwango ambavyo vimeandaliwa kimataifa, tunasema tunaviadopt kama national standards. Kwa sababu tumeshiriki na tumeona mahitaji yanaendana na mazingira yetu, basi tunaviadopt kwa maana tunaviasili kwa viwango vya kitaifa.